Kila mmoja anajinasibu kwa kile alichokiona. Kuna vizazi vimepita vya soka, kuna vizazi ambavyo vilifanya vizuri, kuna vizazi ambavyo vinaendelea kufanya vizuri, lakini ushindani ni kipi kizazi bora ama kipi kizazi cha dhahabu? Tuko na George, tathmini yake atatueleza wapi anaona kipi kizazi cha dhahabu na kizazi ambacho kinatakiwa kuheshimiwa kwenye ulimwengu wa soka hususa hapa nyumbani kwetu Tanzania. George, mambo vipi?
Salama, kwema.
Alhamdulillah, mzima?
Mzima wa afya.
Pole na majukumu bwana.
Asante.
Bwana, tumeona mitandaoni kumechafuka, moja ya story kubwa, watu wanabishana. Kipi kizazi bora cha kina Gagalino, Edibily Lunyamila ama kizazi hiki cha Clatous Chota Chama, Faisal Salum Toto?
Sijakiona kizazi cha kina Gaga au kizazi cha kina Edibily. Wakati ule wa kina Edibily sio mpira ambao ulikuwa ukitizama au ukionyeshwa kwenye TV, ukiwa televised kama ambavyo sasa hivi watu wanaona. Na nadhani ubishani wote umeibuka kwa sababu vitu viko televised, ndio maana wanawaona kina Fei kila siku, wanaona kina Chama kila siku, lakini kutem kwamba golden generation ni ipi au nani zaidi ya nani, mara nyingi kulinganisha generations ni kazi ngumu sana, kwa sababu unahitaji nini kwenye hizo generations, na sio watu wote wanaolinganisha walifanikiwa kuziona generations zote mbili. Kwa hiyo na kuna ile myth moja ambayo ipo kwamba walioona generation ya zamani watakwambia sasa hivi haiwezi kufikia ya zamani, ila wanaoiona generation ya sasa hivi watakwambia sasa hivi ni kali kuliko ya zamani. So it's always a myth. Yani iko hivyo tu, ni belief, nani anaamua kubelieve generation ipi ni nzuri zaidi ya ipi. Basi hamna kitu statistically au kitu gani cha msingi ambacho unaweza kulinganisha hasa ukapimanisha zaidi, labda inaweza kawa ni mafanikio. Mafanikio ndo muda mwingine anaweza yakawa moja kati ya chanzo kikubwa cha kuamua huo ubishi. Kwa hiyo wale walifanikiwa nini na hawa wamefanikiwa nini, ndio hapo inaweza kaja kumaliza huo utata.
Je, jicho lako linaamini mchezaji bora ni mchezaji anatakiwa kuwa na vitu gani?
Impact. Yaani lazima awe na impact. Huwezi kuwa bora kama hauna impact. Regardless ya nafasi unayocheza, unatakiwa uwe na impact kwenye game. Hiyo ndo mchezaji bora unatakiwa uwe na hicho. Hicho ndo kitu kikubwa. Kwa sababu kama hauna impact, wewe ni you're just like any other player ambaye you are making up the numbers. Yaani upo kwa ajili ya kujaza namba, hauwezi kuwa bora. Yeah.
Na wale watu ambao umesema hapa kuna watu hawakupata baada ya kuona kizazi cha zamani na Gagalino, lakini watu wanasimulia wanasema mpaka duniani huko vizazi vilikuwa vya zamani vilikuwa bora kuliko sasa hivi. Ukiangalia midfielder ambaye anacheza Zinedine Zidane tofauti sasa hivi namba 10 ya Ronaldinho tofauti na namba 10 ya fulani, alikadhalika imeendelea kuwa hivyo. Unahisi ni ama unadhani sababu gani ambazo zinafanya watu wengi kuamini kwamba kizazi cha sasa hivi pua hakina chochote?
Mabadiliko ya mchezo. Mabadiliko ya mchezo ndo yanapelekea, kwa sababu hapo umezungumzia swala la namba 10. Unajua sasa hivi mpira unapoenda hata namba 10 tena na wenyewe wale namba 10 asilia wanaondoshwa katika mchezo. Tafuta saizi wachezaji wa aina kina Mesut Ozil ambao walikuwa wanafanya hizo kazi, au waoni wakina James Rodriguez, wote wanaanza kupotezwa kwenye mchezo kutokana na mabadiliko ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo mchezo umehamia katika namna nyingine ambayo sasa hivi inaondoa vitu vingi sana katika mchezo na inabakisha vitu vichache sana. Kwa hiyo au requirements nazo zinaweza zikawa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo mtu anaweza kuta labda ni mzuri kama namba 10, yeye kazi yake ku create zaidi nani, lakini nakutaka urudi uwe nafanya kazi zingine za ziada ili uweze kuingia katika modern football. Kwa hiyo changes ya game yenyewe ndio inafanya kuleta tofauti ya vitu vingi sana baina ya wa zamani na sasa. Kwa hiyo ni mwisho wa siku ni wewe mwenyewe ulikuwa una enjoy kitu gani? Ulikuwa una enjoy kuangalia kile ambacho kinafanyika awali, una enjoy kile ambacho kinaendelea sasa hivi. So kuna kazi kubwa sana ya kupata kuaminishana kwenye zoezi hilo.
Kumekuwa na kelele nyingi sana. Watu wanasema wachezaji wetu wa nyumbani wamekuwa hawana mwendelezo mzuri hususa kwenye eneo la ufungaji. Tumeona alishawahi kuja Abraham Musa alifanya vizuri lakini alikosa mwendelezo. Tumemuona Mbaraka Yusufu, alikadhalika George Mpole. Unadhani wachezaji wetu wapi wanakwama kukosa mwendelezo tofauti na wachezaji wa kigeni?
Kwenye hiyo list yako ongezea Salim Aiyee.
Salim Aiyee, sawa.
Kufunga ni ugonjwa wa taifa, kama ambavyo imekuwa hesabu na mambo mengine mengi, kwa sababu kufunga unahitaji umzidi akili mlinzi pamoja na goalkeeper na bado uwe na shabaha. Kwa hiyo ili uweze kufanya hizo kazi kwa ufanisi unatakiwa uwe na Uwezo wa hali ya juu. Na ndio maana wafungaji wanakuwa wanalipwa zaidi kuliko watu wengine. Kufunga ni kazi ngumu. Yaani hauwezi kuwa umefunga bila kulenga shabaha. Cha kwanza. Lakini kulenga shabaha na kwenye ili upate nafasi ya kulenga hiyo shabaha, kuna positioning, kuna kuwazidi walinzi, kuna vitu vingi ambavyo inabidi vifanyike ili uweze kupata hiyo opportunity ya kutaka kufunga au kufanya nini. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika hapo. Ndio maana unaona kufunga imekuwa ni shida. Sasa hiyo ni shida ambayo sisi wenyewe tumekuwa nayo Tanzania kwa muda mrefu. Na ni nadra au ni kwa mara chache waga na kwa anatokeaga. Kwa sasa hivi ukisema Bocco ndo mtu ambaye anatuwakilisha. For quite some time amekuwa anafanya hivyo, na ndo nadhani hata pia moja kati ya wazao ambao amefunga goli nyingi kwenye ligi kuu. Ana almost goli 60 sijui and something kwenye ligi. Kwa hiyo kuna changamoto yake.
Kwa hiyo ni ugonjwa. Kwa hiyo hata wachezaji wetu pia wanashindwa kujifunza kwa wageni ambao wanafanya nao kazi kila siku.
Na wapo wageni ambao wamekuja ambao nao ni useless vile vile kwenye nafasi hizo hizo. Kwa kufunga sio tu swala la Tanzania, ni swala la Afrika kwa ujumla, lina changamoto kwenye eneo hilo. Umeelewa? Ila sasa ndo tunatofautiana changamoto zetu, nani mwenye nafuu na nani hamna kitu kabisa. Kwa hiyo tuko hivyo katika rate hizo tunatofautiana.
Zamani mashindano ya kimataifa kama Champions League na shirikisho, kupata nafasi ya kushiriki hata makundi ilikuwa ni hadithi kubwa sana. Lakini sasa hivi vilabu vyetu vimekuwa vikifanya hivyo mara nyingi. Nataka utuambie tumeimprove ama ongezeko la timu kwenye mashindano ya Champions League na shirikisho ndio imetoa fursa kwa vilabu vyetu pia kupata nafasi?
Mimi naamini ni system. Mabadiliko ya system ndio amefanya itupe urahisi na sisi wa kuingia hapo. Ni kama vile ambavyo tumepata urahisi wa kuingia AFCON baada ya kubadilika kwa system. Yaani ni system tu ilivyobadilika imetupa nafuu. Lakini sisemi kwamba pia hatujapiga hatua. Kuna hatua ambayo tumepiga, lakini sio kubwa kama ambavyo tunafikiria. Tungekuwa bado tuko kwenye system ile ile, huenda ikawa bado tungekuwa tunaendelea kustruggle. Kwa hiyo kuna hatua tumepiga, lakini mabadiliko ya system pia nayo yametufavor.
Hatua tumepiga. Kwenye hapo hatua kuna watu wanasema si soka tu limepiga hatua bali kuna timu kadhaa ndio zimepiga hatua. Hii ina tofauti gani kwamba timu ikipiga hatua si ndio mpira umepiga hatua, ama timu na ligi yetu ama na mpira yetu ni tofauti?
Ukisemea timu kwa maana yake unataja kwa uchache, lakini ukisemea mpira maana yake una generalize. Mimi pia nawaelewa wanaozungumza hiyo mada kwa sababu hatupati wawakilishi wengine zaidi ya hao wawili ambao wameshazoeleka. Umeelewa sijui? Na hata wengine wanaopata nafasi za kwenda hawafanyi kile ambacho hizi timu mbili inafanya. Kwa hiyo you can understand completely. Wako na fair ground ya kumake hiyo argument ya kwamba ni timu kadhaa zimepiga hatua kuliko mpira wetu kupiga hatua. Kwa kama ungekuwa ni mpira wetu umepiga hatua, maana yake whoever angeweza kwenda na angefanya vizuri. Lakini sasa hivi ukikamata Tanzania 10, 9 kati yao watakwambia wana imani na Simba na Yanga kufanya vizuri kuliko timu nyingine kufanya vizuri kwenye hiyo nani, kwenye hiyo michuano mingine ya kimataifa. Of course Azam amekuwa anashiriki mara kadhaa, lakini hajawahi kufika group stages. Na Mungu alishiriki akafanikiwa kuingia group stages, lakini aliondoka na point 0 kwenye group stages. Umeona? Kwa hiyo kuna mifano kama hiyo ambayo iko na fair ground ya mtu ambaye ana make your argument ya kwamba kilichopiga hatua ni timu kadhaa na sio mpira wa miguu.
Unafuatilia mpira na unafuatilia vilabu vingi barani Ulaya. Hii system ya timu kupewa ahadi kama mkifunga timu fulani tutakupa ni kwetu ama mpaka Ulaya inatokea kwamba mkiwafunga labda Manchester City na Manchester United, rais ama boss wa Manchester City anasema mkiwafunga Manchester United mimi nitatoa kiasi fulani.
Bonuses are everywhere. Hiyo ndo kwanza ieleweke. Bonuses are everywhere. Sema tofauti ya wenzetu sio kwamba ukimfunga mtu fulani, ukichukua kombe la, yani let's say ukichukua Champions League, ukichukua Premier League, ukiqualify kwenda Champions League, si yani haupewi kwa mechi moja moja, unapewa lengo. Yani ukifuzu kwenda Champions League, ukichukua ubingwa wa Champions League, ukichukua ubingwa wa either Premier League, vitu kama hivyo. It's not for one match. Yani kwamba mechi mkishinda mna hivi, no, no. Lakini bonuses ziko everywhere. Kwa sisi tu tofauti wetu umekuja kwenye namna ambavyo tumeamua kuigawanya hiyo bonus hata katika mchezo. Kwamba mchezo mkishinda mnapewa hivi, mchezo mkishinda kule kwao waga zinatokea hizo, lakini kama ni finali labda. Ya kwamba huu ni mchezo wa finali, mkishinda tutakuwa tumechukua ubingwa, lakini pia tunaweka bonus ya kiasi fulani.
Hizi bonus inachangia kwa namna moja ama nyingine, kama ikitokea hawajapewa bonus wachezaji kuchukulia kama ni lazima kupewa bonus kwenye mchezo.
Kwanza ina depend na aina ya bonus. Umeelewa? Kwa sababu hapa tunazozungumzia kuna bonus ambazo ziko katika contract kabisa, kwamba bonus zinakuwa zimeelezwa pale. Alafu kuna hizi zingine ambazo mdhamini anaamua kujitolea kutokana na mechi kwa ajili ya kuongeza hamasa kwenye jambo fulani au kwenye tukio fulani. Hizi sio deni wala sio za lazima. Kwa hiyo mchezaji yoyote atakayelalamikia hili atakuwa kwanza upeo wake ni mdogo. Kitu cha msingi na kikubwa kwa mchezaji, haki yake ya msingi kabisa ni mshahara wake. Huo hauna argument yoyote. Umeelewa? Huo hauna argument yoyote. Lakini akikaa mtu akaanza kulalamikia bonus sijui hii hatujacheza vizuri kwa sababu hajapewa, huo ni ujinga.
Kwa hiyo anatakiwa kwamba kile kilichokuwa kwenye mkataba ndio haki yako wewe.
Ndio haki yako ya msingi. Yaani kilichokuwa kwenye mkataba ndio haki yako ya msingi. Hizi zingine zote ni nyongeza tu. Yaani hizi ni nyongeza tu. Mkataba wako ndio haki yako wewe ya msingi. Mshahara na bonus ambazo ziko katika mkataba wako. Hizi zingine hauna mtu wa kumdai. It's just a bonus.